Alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa usalli wa usallim ala nabiyyin khairul wara ar-rasulul mujtaba. Ma lilmuslimina siwaka hisnun idha ma durru massahum wa naba. Walau hafidhu sabilaka kana nuwaran wa kana minan nuhusi lahum hijaba. Wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwaendee maswahaba zake na watu wote wema. Awali ya yote nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kwanza kufikisha salamu za pole kwa ndugu wa familia na Waislamu wote kwa ujumla kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa Shekhe Hassan Idi Hassan Kiburwa. Hakika alikuwa ni mmoja ya viongozi waliotamani kushiriki nanyi katika majonzi haya, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake, taarifa zikawa zimegongana, kwa sababu taarifa iliyotangulia kwake ni ya dada yetu ambaye na yeye alifariki jana jioni. Kwa hiyo wakati taarifa ile imetangulia, ndio ikaja na hii, na akaona ni bora atangulie kule, na huku akaniteua mimi nimwakilishe kama katibu wake. Kwa hiyo alitamani ashiriki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapenda ashiriki. Kwa hiyo uwepo wangu mimi izingatiwe kwamba ni yeye pia ndiye ameshiriki. Sanjari na hayo, anaendelea kukushukuruni Waislamu wote kwa ujumla kutokana na ushirikiano wenu na mapenzi yenu makubwa kwa familia, hasa katika kipindi hiki ambacho ni kipindi cha majonzi. Na kwa ujumla anatuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri. Ndugu zangu, tuko katika tukio ambalo linatambulika kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwamba ni mawaidha, na falsafa ya mawaidha ni jambo ambalo linalojirejea kila wakati na kila muda na katika kila hali. Lakini sifa kubwa ya mawaidha ni kuacha athari kwa wale ambao wanaosikiliza mawaidha hayo. Sasa katika mawaidha ambayo yamekuwa yakijirejea kila wakati na kuacha athari ya maumivu katika nyoyo zetu na mazingatio katika fikra zetu na akili zetu, ni mawaidha haya ya kifo, ambayo sasa kutokana na utaratibu aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna nyumba wala hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba hajapatwa na jambo hilo. Kama halijatokea kwako, basi yatosha kutambua kwamba uwepo wako wewe ni matokeo ya uwepo wa wale waliokuwa kabla yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndiyo utaratibu aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yapo maneno mashuhuri na maarufu ambayo hupenda mara kwa mara kujirejea, hasa tunapokutana katika minasaba hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa alazizul ghafur, kwamba ametakasika yule ambaye ufalme na utashi wa maamuzi uko kwenye dhati yake. Nani? Alladhi khalaqa almauta wal haya, ambaye ameumba kifo na akaja akaumba maisha, lakini hakuyafanya haya mambo mawili isipokuwa kuwa ni mawaidha kwetu sisi ambao tutakaoendelea kuwa hai, kuona kwamba kuna watu walioishi kabla yetu na yako mengi walioyafanya. Sasa sisi tunaangaliwa, je, tutarekebisha mienendo yetu na kuishi kwa mujibu wa taratibu alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ayyukum ahsanu amala, ni yupi atakayefanya amali zilizokuwa nzuri? Sasa haya majaribio haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea au utaratibu huu, utaona hapa kuna uhai lakini pia kuna kifo, na kwenye kifo kuna uhai. Alafu huku unaambiwa ahsanu Amal. Lakini neno ibtilai lenyewe katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i, si ndivyo? Wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na tutakutizameni ninyi, tutakujaribuni katika yale mambo ambayo yanayotia hofu kwenye nyoyo zenu, waljua, lakini pia mnaweza mkapata majaribio ya baa la njaa, lakini wenye mali wakafilisika, wal anfus, lakini pia mkapata majaribio kwa kupitia ndugu zenu ambao mliokuwa mnaishi nao wazima wa afya, baadaye unasikia amefariki. Mke wako unalala naye chumba kimoja kwa miaka mingi, unajifunika naye shuka, unasikia ameondoka. Mume wako unastarehe naye vizuri, ameondoka, amekuacha wewe. Baba yako ameondoka, mama yako ameondoka, rafiki yako wa karibu ameondoka. Lakini wathamarati, pamoja na matunda yatapungua. Zamani, ninyi ni mashahidi, nyumba nyingi za Ujiji zilikuwa na mipapai, mistakafeli. Leo ipo? Haipo. Lakini huku Qur'ani inasema wabashiri sabirin, wape bishara njema wale watakaovumilia pindi watakapopatwa na mitihani hiyo. Wale ambao pindi wanapotokewa na mitihani hiyo wanasemaje? Sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ndio nini? Ndio marejeo yetu. Sasa ukitazama aya hizi na haya maisha yenyewe na huu utaratibu wa kifo, utaona ni mambo mawili yamehusishwa pamoja. Sasa swali linakuja, kuna munasaba gani kati ya kifo na maisha? Ndio nukta ya msingi inatakiwa mfahamu. Munasaba uliopo ni kututaka sisi tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba na kutuleta katika hii dunia sio bure, bali kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyatekeleze. Na mambo haya ambayo tunatakiwa tuyatekeleze ni jukumu la maendeleo. Kwa maana nyingine, falsafa ya aya hizi ni kwamba wewe umeumbwa mwanadamu, una muda maalum ambao utakaoishi hapa duniani. Baada ya kuondoka kwako, kuna wengine wanazaliwa ili waje kutimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu kwayo ametuchagulia sisi tuwepo katika mgongo wa ardhi hii. Qur'ani inasema huwa alladhi ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha, si ndivyo? Kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiyo amekuumbeni kutokana na udongo, halafu akakutakeni ninyi baadaye kuwa ndio viongozi mtakaosimamia jukumu la maendeleo katika mgongo wa ardhi hii. Sasa swali la kujiuliza, hivi haya mabadiliko tunayoyaona, je, yangelikuwepo kama watu wengine wale wa mwanzo wangeendelea kuwepo? Jibu linakuja hapana. Kwa hiyo sasa maana yake sisi wale walivyoondoka tukaja sisi, maana yake sisi inatakiwa tufanye vizuri zaidi ili tutimize amri ya Mwenyezi Mungu na kuyaendeleza yale mazuri ambayo wao waliishia pale. Ndiyo maana tunasema katika falsafa kwamba almautu hiya ni'matin wa laysatin niqma, kwamba kifo ni neema na kifo sio adhabu.
Kama wanavyofikiria wale ambao wasioamini juu ya maisha ya kesho baada ya kuondoka katika mgongo wa ardhi hii. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo yetu. Maana yake katika falsafa ya tafsiri ya Qur'ani wanasema arrujui ila Allahi tanqasimun ila qismain, kurejea kwa Mwenyezi Mungu kumegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Arrujui ila Allahi ma qabla almamati, kurejea kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kufa, na kurejea kwa Mwenyezi Mungu ma baada almamati, baada ya kufa. Tumeelewana vizuri? Kwamba anapofariki mmoja wetu, sisi tuliobaki tunatakiwa turejee kwa Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa mara ya pili ni kwamba unarejea baada ya kuwa mwili wako umetenganishwa na roho, umetenganishwa na akili, umetenganishwa na nafsi, kwamba kiwiliwili chako tunakwenda kukizika katika nini? Katika udongo. Tena udongo ambao wewe umeumbiwa kupitia asili hiyo, halafu unarejeshwa kule kabla ya kufufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unarejeshwa baada ya siku kadhaa, mwili wako unavimba. Baada ya kuvimba unatumbuka. Baada ya kutumbuka unatoka wadudu, unakuwa na harufu, tena harufu ambayo ukiwekwa hapo tayari watu wanakukimbia, kuonyesha kwamba sisi sio kitu. Wa fauqa kulla turabin turabu, kwamba kila aliye juu ya udongo atarejeshwa katika nini? Katika udongo. Sasa kubwa zaidi anasema al-Imamu Al-Ghazali kwamba inna fuqdana al-ab, kumkosa baba katika maisha ni sawasawa na kuvunjika moja kati ya viungo vyako au kuvunjika uti wa mgongo katika mfumo wa maisha yako. Walimamu Ahmad ibn Hanbal ana maneno yake, anasema kwamba maziltu ad'u walidaini ila Allahi hatta ba'da almamati, sikuacha kuendelea kuwaombea dua wazazi wangu hata baada ya kufa kwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio ambao walionifanyia vizuri zaidi baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn Baz anasema inna birra alwalidaini, hakika wema wa wazazi wawili, la tanqati'u bilmamati, haukatiki baada ya kuwa wamefariki. Walakinna birruhuma, lakini wema wao tastamiru, unaendelea, biduai, kwa kuwaombea dua, walistighfari, na kuwatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasadaqatun alayhima, na kuwatolea sadaka. Sasa nini maana yangu? Nimalizie. Maana yangu ni kwamba ndugu wa familia ambao tumeondokewa na mzazi na sisi sote ambao tumeondokewa na wazazi wetu, tutambue kwamba ule wema waliotufanyia wakati wakiwa na nguvu zao, wakati walipotuweka katika matumbo yao, wakati walipokuwa wanataabika ili sisi tupate riziki na kukua kama tulivyokuwa, hauwezi ukakatika, isipokuwa tunatakiwa tuuendeleze kwa kuwaombea dua, lakini pia kuwatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu pale walipoteleza, lakini pia kuwatolea sadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufanya hivyo Pia pamoja na kwamba ni rehma kwao, lakini bado ni rehma kwetu sisi. Tutaendelea kuishi salama maadamu tunawakumbuka. Kwa hiyo ndugu wa familia, kikubwa zaidi, mzazi wetu ameondoka, ni lazima tukubali kwamba huu ndio utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ameamua namna anavyotaka na hakuna mtu yoyote angeliweza kuziwia. Sasa tunatakiwa yote haya tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tuwe na moyo wa subira, lakini pia tushikamane. Kwa sababu gani? Katika dua tutakazoziomba wakati tukimsalia tunasema Allahumma la taftinna baada. Tumefahamiana vizuri kwamba Mwenyezi Mungu usitufitinishe baada yake, isitokee mkaja mkagombana mkakata udugu wenu kwa sababu ya mirathi. Tumefahamiana vizuri eh? Kama ambavyo leo kuna watu huwafukuza mpaka mama zao walioweka tumboni kwa miezi 9, wanawafukuza kwa sababu ya nini? Ya mirathi. Kuna ndugu hawasemeshani kwa sababu ya mirathi. Kuna ndugu hawaelewani kwa sababu ya mirathi. Kuna ndugu hata kwenda kutembeleana kutatuliana matatizo imekuwa ni ngumu. Ukichunguza ni sababu ya mirathi aliyoacha nani? Aliyoacha baba. Ikumbukwe kwamba hizi mali zote ni za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata yeye alitafuta kwa jasho, na kabla hajazimaliza na nyinyi mtakuja kufanyaje? Kutumia. Lakini leo tunagombana kwa kitu ambacho sisi hakijatutesa wala hakijatutaabisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.